Sudani walionyesha ubora gani katika michezo iliyopita ambapo pengine hii leo watakwenda kuwasumbua Madagascar?
Binafsi nadhani ukizungumzia Sudan ni taifa ambalo hatulizungumzii sana kwa sababu ligi yake imesimama. Kwa hiyo ni kama hatulipatii chapuo kubwa sana, lakini tunasahau kabisa kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamechukuliwa pale walikuwa wanacheza ligi kuu ya Mauritania na Al Hilal pamoja na El Merreikh. Zile timu mbili ambazo zilikuwa zinacheza michuano ya ligi ya Mauritania ambao nadhani ilibidi waje wacheze kwetu, lakini tulishindwa kufikiana makubaliano na wakaenda kucheza Mauritania. Sasa sio kwamba wale wachezaji walikuwa hawachezi, walikuwa wanacheza, manake sio fringe players, ni active players. Lakini ukienda kuangalia Sudan, ligi yao ni ya kiwango cha juu sana kuliko hata Tanzania. Ikitokea ligi yao inacheza El Merreikh na Al Hilal, hata zikija kucheza kwenye CAF Champions League mara nyingi zinafanya vizuri kuliko sisi.
Wanasumbuaga.
Yaani tunaongelea kuhusiana na sisi tunatafuta nusu finali, wao washafanya hivyo. Kwa hiyo pia ina wachezaji ambao uwezo wao wa kufikiri ni wa kiwango cha juu. Ukiachana na wachezaji sasa, muangalie coach ambayo Ghana waliona hawafai wakamtimua, lakini sasa hivi ndio ameenda kutengeneza mazingira magumu kwa Ghana wenyewe ambao sasa hivi wanaanza kujilaumu kwamba kwa nini walimwacha. Sudan chini ya Appiah unaona kabisa kwamba inajua kwamba mchezo wa namna gani na tucheze vipi. Wana heshima, wanamheshimu mpinzani, wana discipline, lakini namna ambavyo wanashambulia kwa kasi pale ambapo wanahitaji kwenda kutimiza lengo lao la ushindi, utaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina determination, yani ina malengo kujua nini wanataka, na nadhani ukishakuwa na roadmap ya nini unakitaka ni rahisi kwa kufanikisha. Kwa hiyo Sudan kuna uwezekano ndo timu ambayo inachukuliwa kama ni dhaifu, lakini ni kati ya timu bora sana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.